Atakupitisha kwenye majaribu, lakini Mungu anategemea kufanya nini? Ushinde. Tuko pamoja? Sasa kitu ambacho Mungu anakifanya ni hiki. Anapokutoa, anapokukomboa, atatembea na wewe hatua kwa hatua kwenye hiyo process tunayosema, huo mchakato. Hakuachi, hakukomboi tu na kukuacha njiani. Na nisikia vizuri? Kwa Mungu atakutoa kwenye hiyo hali, anataka atembee na wewe ili aone kwamba unafaulu, unashinda. Bwana asifiwe. Na uweza wake na nguvu zake zinatembea na wewe. Bwana asifiwe. Kwa nini anatembea na wewe? Kwa sababu unahitaji uweza wake ili kushinda, ili kuvuka. Lakini anachokihitaji kwako ni nini? Unyenyekevu. Anachohitaji kwako ni nini? Utii. Anachokihitaji kwako ni nini? Imani. Mungu anavyokutoa kwenye kifungo tuseme cha umaskini, hauna kitu, si ndio? Unapotoka kwenye utumwa au Israeli walipotoka kwenye utumwa, haikumaanisha kwamba waliingia moja moja kwenye nchi ya ahadi na mafanikio. Kuna mchakato waliopitia, ni hatua. Vivyo hivyo Mungu anavyokutoa kwenye umaskini, umeshapokea ukombozi wako, lakini unatakiwa uende kwenye mchakato sasa, si ndio? Mungu yuko tayari kutembea na wewe na kufanyia miujiza kwenye hatua hiyo. Kwa unavyotoka, Mungu atafanya miujiza. Anaweza kukutanisha na watu, watakusaidia, watakusupport. Tuko pamoja? Watakupa chakula, watakupa nguo. Si ulikuwa huna kitu, si ndio? Watakutia moyo, watakutembelea. Tuko pamoja? Hayo yote ni Mungu anayafanya ukiwa unapitia ule mchakato, lakini Mungu anataka aone kwenye huo mchakato wote unaopitia, unapofika sehemu unakosa chakula, je, utakuwa mnyenyekevu bado? Je, utaendelea kumtii Mungu? Je, utakuwa na imani kwa Mungu? Imani yako itaendelea kuonekana? Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Ukiyathibitisha mambo haya mbele za Mungu, unamuonyesha Mungu kwamba unastahili kwenda kwenye nini? Kwenye mafanikio. Na Mungu anakuamini kwamba unaweza kuingia kwenye nini? Kwenye mafanikio yako, kwenye destiny yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposhindwa kuyaonyesha hayo mambo, unamdhihirishia Mungu kwamba hauko tayari kwa mafanikio. Sasa ukombozi uko kwenye maeneo mengi. Inawezekana mtu umefungwa na nguvu za giza. Kwa nini nguvu za giza zimekufunga? Kwa sababu zinazuia kusudi lako. Wanazuia kusudi la maisha yako kwa kutumia uchawi, kwa kutumia mapepo. Kwa Mungu anapokukomboa, anapokutoa kwenye hicho kifungo, utakutana na vikwazo, utakutana na changamoto. Lakini wewe unafanya nini unapokutana na changamoto na vikwazo? Unaonyesha unyenyekevu kwa Mungu? Unyenyekevu kwa watu unaonyesha? Je, unaonyesha imani? Una imani kwa Mungu ambaye ndio anakuvusha, ambaye ndio amekuokoa kutoka kwenye kifungo kwanza na kukufikisha hapo ulipo? Je, unamtii Mungu? Unafuata maelekezo yake? Au unapokutana na changamoto unatafuta njia yako mwenyewe ya kutokea? Mungu atusaidie. Kwa watu wengi Mungu ametutoa kwenye vifungo, ametukomboa kutoka utumwani, lakini tumestaki kwenye nini? Mchakato. Kwa sababu Mungu anaangalia haya mambo matatu. Ni muhimu sana kwa Mungu Kwa sababu anapokufikisha kwenye nchi ya ahadi, kwenye mafanikio yako, lazima ajihakikishie kwamba huyu mtu anastahili na ni wangu na atatimiza lile kusudi ambalo nimekusudia kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anapokupitisha kwenye kitu kama hicho, lazima utambue na lazima uelewe kusudi. Kwa Mungu usiku wa leo anatufungua macho ili tuone. Wengi hapa hatujafikia kusudi la maisha yetu. Wengi tuko kwenye mchakato bado. Tuko kwenye nini? Mchakato. Na tumekwama kwenye mchakato kwa sababu gani? Mungu atusaidie. Sasa Mungu alivyo ni hayuko tayari kukupeleka kwenye mafanikio yako au destiny yako, na hata kupeleka hata iweje mpaka athibitishe hayo mambo. Asipoyathibitisha, Mungu atahakikisha anakuacha jangwani na anakumalizia jangwani. Yaani maisha yako yote yataishia wapi? Jangwani. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutembea naye, umeshindwa kuelekea kwenye destiny yako mwenyewe. Naona? Sio Mungu. Ni wewe mwenyewe umeshindwa. Kwa ni jukumu la nani sasa kutembea kuelekea kwenye mafanikio? La kwako wewe. Kuna wana wa Israeli ndio walikuwa na jukumu la kuelekea mafanikio, kuyafikia mafanikio, kufikia nchi ya ahadi. Mungu ameandaa ufalme, ameandaa mbingu mbele yetu, si ndio? Ni vitu vingi tunajifunza hapa. Ukiacha tu mafanikio na kusudi la Mungu hapa duniani, kuna makao, kuna ufalme mwingine, maisha mengine Mungu ameandaa. Na Mungu ameshakumkomboa mwanadamu, ameweka wazi ukombozi na wokovu. Lakini ni jukumu la nani kuingia na kutembea kufikia wokovu, na ili siku moja ufikie ufalme wa Mungu, uingie ufalme wa Mungu? Ni jukumu lako. Ni wewe ndio unatakiwa utembee. Ni wewe ndio unatakiwa uonyeshe uvumilivu. Ni wewe ndio unatakiwa uonyeshe utii. Ni wewe ndio unatakiwa uonyeshe imani ulionayo kwa Mungu. Hata unapokutana na changamoto na majaribu, imani yako iko kwa nani? Je, una unyenyekevu kwa Mungu? Je, una utii? Hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu anayaangalia. Kwa ni lazima tuamue kutembea na Mungu ili tufikie kwenye destiny yetu, tufikie kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pili, siku moja tuweze kuona ufalme wake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe.